Mimi nimetakiwa kuja kueleza Wazanzibari kwa nini katika uchaguzi wa Oktoba 29 wanapaswa kumchagua Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa rais wetu wa Zanzibar. Inshallah rais wa awamu ya 9 ya Zanzibar itakayoanza mara baada ya Oktoba 29. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kuna jambo lilitokea. Nilikuwa na azma ya kulisema jana Pemba, lakini kutokana na ufinyu wa muda nikaamua mimi kutozungumza Pemba. Siku ya uteuzi wa wagombea, wengi tulipata taharuki, au sio? Kwa sababu ilikuwa ni wazi palikuwa na njama za kumzuia mgombea wetu wa urais asiweze kukamilisha taratibu na kurejesha fomu zake. Na haya tuliyajua ndugu zangu, kwa sababu kama tunavyokuambieni, hakuna hata mmoja wanalolipanga tusilijue. Mwanzoni, na nasema haya kwa sababu miongoni mwetu wako waliobeba propaganda na wao wakawa wameziamini. Nitaka niliweke sawa hili. Palidhaniwa mwanzo na wao kwamba tutarejesha fomu mapema wafanye figisu zao kwenye fomu zetu. Hatukuwapa fursa hiyo. Siku ile tumekwenda kuhakiki fomu. Kwa kawaida kuhakiki fomu hakuzidi muda wa saa moja. Timu yenu ya kampeni, kwa kujua njama hizo, hatukutuma mtoto katika kazi hiyo. Mkoa wa Kusini Unguja nilikwenda mwenyewe, makamu mwenyekiti wenu. Mkoa wa Mjini Magharibi tukamwachia Salim Bimani, na mkoa wa Kaskazini Unguja tukamwachia Isa Khair, na kwa upande wa Pemba tukamwachia dhamana naibu katibu mkuu wetu Omar Ali Shehe. Tulichokishuhudia, walichagua mikoa miwili kutaka kutufelisha, na makusudi walichagua mikoa ya mbali, mkoa wa Kusini Unguja na Kaskazini Unguja. Kila kitu kimekamilika, wamehakiki. Tena msimamizi wa uchaguzi kwa eneo lililoko mimi Kusini Unguja anasema hii kazi imefanyika kitaalamu, lakini kadri tukenda tunaona anapunguza muda ili kutupotezea muda. Baadaye kamaliza anatuambia kazi hakiki yeye Kusini, lakini ati saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi twende Koani kutoka Makunduchi. Hapo tukamwambia hatuwezi kufanya hivyo, lakini wakawa wanapoteza muda mpaka tumefika saa 8 bado fomu hawataki kusaini, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja. Tunaamini lengo lilikuwa ni kutupotezea muda, tubakie pale tukisubiri saini ifike saa 10 ili muda wa kurejesha fomu uwe umemalizika. Ikaletwa hoja ya kadi za chama, tukaambia nyinyi mmehakiki kadi zenu za kupigia kura kwa mfumo wa simu, na sisi kadi zetu zote siti kiganjani zimo kwenye mfumo kama wenu, tuhakiki kwa njia hiyo. Hawataki. Kwa hivyo hili nilisema ni muhimu, nilisema palikuwa na mkakati, lakini hawa tuliwaambia siku zote wasicheze na vijana wa Maalim Seif. Kufika saa 8 nikampigia simu mwenyekiti mgombea, nikamweleza hali, tukashauriana, akanambia ondokeni, Fomu watazisaini wenyewe makao makuu kama hawataki kuzisaini katika mikoa yao. Tukakanyaga gari Makunduchi, akakanyaga gari Isa Lokoko Kaskazini. Tumefika kabla ya saa 10 na kilichotokea mmekishuhudia. Wamekuja na maigizo na usanii wao, lakini walituambia wanatupa mpaka siku ya pili. Sisi tumewaambia hapa hapa, mkishathibitisha tunao mfumo mtazihakiki fomu zetu. Wamehakiki, wametupa hadi siku ya pili saa 3 asubuhi. Mliwasikia ni sisi tumeondoka pale saa 11, saa 1 usiku kazi imekwisha, ikiongozwa na mwanasheria mkuu wa chama Omar Said Shabani. Mpigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo nasema hili nimetaka niliseme kwa sababu ndiye mmenipa dhamana, mlielewe badala ya propaganda ambazo zilienezwa. Wamejua kwamba tumedhamiria na tunawaambia ndivyo tutavyopelekeshana mpaka mtamtangaza mshindi mwaka huu na mtamwapisha chaguo la Wazanzibari inshallah. Tumeelewana eh? Sasa nifanye kazi ambayo nimetumwa. Ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu Mheshimiwa Othman aliutangaza. Mimi nimetakiwa kuja kueleza Wazanzibari kwa nini katika uchaguzi wa Oktoba 29 wanapaswa kumchagua Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa rais wetu wa Zanzibar. Inshallah rais wa awamu ya 9 ya Zanzibar itakayoanza mara baada ya Oktoba 29. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kuna jambo lilitokea. Nilikuwa na azma ya kulisema jana Pemba, lakini kutokana na ufinyu wa muda nikaamua mimi kutozungumza Pemba. Siku ya uteuzi wa wagombea, wengi tulipata taharuki, au sio? Kwa sababu ilikuwa ni wazi palikuwa na njama za kumzuia mgombea wetu wa urais asiweze kukamilisha taratibu na kurejesha fomu zake. Na haya tuliyajua ndugu zangu, kwa sababu kama tunavyokuambieni hakuna hata mmoja wanalolipanga tusilijue. Mwanzoni, na nasema haya kwa sababu miongoni mwetu wako waliobeba propaganda na wao wakawa wameziamini. Nitaka niliweke sawa hili. Palidhaniwa mwanzo na wao kwamba tutarejesha fomu mapema wafanye figisu zao kwenye fomu zetu. Hatukuwapa fursa hiyo. Siku ile tumekwenda kuhakiki fomu. Kwa kawaida kuhakiki fomu hakuzidi muda wa saa 1. Timu yenu ya kampeni, kwa kujua njama hizo, hatukutuma mtoto katika kazi hiyo. Mkoa wa Kusini Unguja nilikwenda mwenyewe, makamu mwenyekiti wenu. Mkoa wa Mjini Magharibi tukamwachia Salim Bimani, na mkoa wa Kaskazini Unguja tukamwachia Isa Khair, na kwa upande wa Pemba tukamwachia dhamana naibu katibu mkuu wetu Omar Ali Sheikh. Tulichokishuhudia, walichagua mikoa miwili kutaka kutufelisha, na makusudi walichagua mikoa ya mbali, mkoa wa Kusini Unguja na Kaskazini Unguja. Kila kitu kimekamilika, wamehakiki. Tena msimamizi wa uchaguzi kwa eneo lililoko mimi Kusini Unguja anasema hii kazi imefanyika kitaalamu, lakini kadri tukenda tunaona anapunguza muda ili kutupotezea muda. Baadaye kamaliza anatuambia kazi hakiki yeye Kusini, lakini ati saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi Twende Koani kutoka Makunduchi. Hapo tukamwambia hatuwezi kufanya hivyo, lakini wakawa wanapoteza muda mpaka tumefika saa 8 bado fomu hawataki kusaini, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja. Tunaamini lengo lilikuwa ni kutupotezea muda, tubakie pale tukisubiri saini ifike saa 10 ili muda wa kurejesha fomu uwe umemalizika. Ikaletwa hoja ya kadi za chama, tukaambia nyinyi mmehakiki kadi zenu za kupigia kura kwa mfumo wa simu, na sisi kadi zetu zote ACT Kiganjani zimo kwenye mfumo kama wenu, tuhakiki kwa njia hiyo. Hawataki. Kwa hivyo hili nilisema ni muhimu, nilisema palikuwa na mkakati, lakini hawa tuliwaambia siku zote wasicheze na vijana wa Maalim Seif. Kufika saa 8 nikampigia simu mwenyekiti mgombea, nikamweleza hali, tukashauriana, akanambia ondokeni, fomu watazisaini wenyewe makao makuu kama hawataki kuzisaini katika mikoa yao. Tukakanyaga gari Makunduchi, akakanyaga gari Isa Lokoko Kaskazini. Tumefika kabla ya saa 10 na kilichotokea mmekishuhudia. Wamekuja na maigizo na usanii wao, lakini walituambia wanatupa mpaka siku ya pili. Sisi tumewaambia hapa hapa, mkishathibitisha tunao mfumo mtazihakiki fomu zetu. Wamehakiki, wametupa hadi siku ya pili saa 3 asubuhi. Mliwasikia ni sisi tumeondoka pale saa 11, saa 1 usiku kazi imekwisha, ikiongozwa na mwanasheria mkuu wa chama Omar Said Shabani. Mpigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo nasema hili nimetaka niliseme kwa sababu ndiye mlinipa dhamana, mlielewe badala ya propaganda ambazo zilienezwa. Wamejua kwamba tumedhamiria na tunawaambia ndivyo tutavyopelekeshana mpaka mtamtangaza mshindi mwaka huu na mtamwapisha chaguo la Wazanzibari inshallah. Tumeelewana eh? Sasa nifanye kazi ambayo nimetumwa. Ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu Mheshimiwa Othman aliutangaza